Nyinyi kunaweza kuwa na mtu kwa ofisi ana undermine governor na ndiye anaharibia governor jina. Maneno malalamishi yenu huko naye peaneni tu kwa heshima. Mimi najua wakiongea hivyo mwenye na mdomo kubwa na mdomo ndogo unawajua.
Susan Kihika ndo akiingilia kati ndo tutapata justice.
Yenye unafanya hata ukiambia ni 8 hours, the huyo cash, huyo permanent anakuambia hii kazi huwezi fanya 8 hours. Sasa mpaka tunashindwa shida ni gani? Ukiambia MCA, MCA atakuja kuongelele. Kama mimi mwenyewe nilikuwa nivutwe kazi.
Naam, ni kwenye uga wa Nyayo Garden kwa mara nyingine ambapo imeamkia siku ya Jumatano, Wednesday, tarehe 17 mwaka 2025, pale ambapo wafanyikazi wa kaunti walikuwa wamekusanyika hapa, hususan sio kwa sababu ya mgomo, lakini kwa malilio yao ambayo wamekuwa wakizungumza kwa muda sasa. Wanazungumzia mishahara, wanazungumzia pia dhulma za kikazi. Manake kuna wale ambao kwamba wanapendelea labda pengine wawatumia kina dada zetu, kina mama, haswa supervisor, bila kutaja ni nani ama ni yupi, manake imekuwa ni jambo ambalo kwamba limechukuliwa kwa uzito na viongozi wameitikia wito haraka sana, akiwemo MCA wa Biashara Ward Fadhili Msuri, alikuwepo MCA wa Menengai Ward wa Jeff, tulikuwa naye pia MCA wa Kivumbini Ward ambaye anajulikana kama Sakwa. Wale ambao kwamba walituma au walitumana ni pamoja na MCA wa Flamingo Ward Bwana Muna, na pia vile vile alikuwemo Deputy Speaker Bwana Geru ama Anthony Kamau kutoka Nakuru East Ward, na wamezungumza na hawa wafanyikazi, wamewasikiza na wameahidiana ama wamewekeana ahadi ya kwamba watashughulikia mambo haya, mishahara na shida za dhulma kazini. Kumbuke ya kwamba wanasema ni miezi kadhaa ambayo hawajapokea mshahara na imefuatiliwa kwa karibu sana kutoka kwa CEO wa environment au wa mazingira ambaye kwamba anaondoka Bwana Kennedy Mungai, na amethibitisha kwamba atakuwa anashughulikia jambo hili kabla ang'atuke ofisini, kuona kwamba wafanyikazi wa kaunti wanapata mishahara yao bila kukosa au kuchelewa. Pia vile vile nitakuwa nazungumza na mmoja wapo ya wale ambao ni wafanyikazi wa kaunti atueleze mambo yako vipi. Manake sisi hatupendi kutumia mate wakati wino upo. Mambo vipi?
Mzuri sana.
Ningependa utueleze jina lako alafu tuambie mambo gani ambayo yamekuwa yakiendelea hapo. Manake tumesikia kwamba sio mgomo mlikuwa nao, lakini tunapenda sana kufuatilia kwa undani kujua mambo gani yanaendelea, mambo gani yanawapatia hasira.
Kwa majina naitwa Deborah Achieng Otieno mwisho Alukutsa. Shida yenye tuko nayo kwanza hata si mshahara. Pesa jana ile yenye iliwekwa ilikuwa nusu. Tukashindwa juu tunadai karibu miezi 4 plus nusu, hiyo ni 4 months na nusu. Tukawekewa miezi nusu. Sasa tunashindwa aje hii miezi 4 iko wapi? Sio mwenyewe anasema yeye ana deni yetu mpaka amesign. So the new CEO anasema hana deni yoyote, ndo amerelease hiyo nusu. The next thing ni kwa kazi tunadhulumiwa na masupervisor. Kwanza si ma permanent au masupervisor casual. Casual, si na casual wote, kuna wengine. Kuna wengine mpaka anakwambia aje, nimekumark. We lazima nikuvute kazi. Umeona? Sasa lazima ukuwe na ile uoga. Umeelewa? Alafu kuna hivyo pile kazi unasema aje, unaambiwa lazima 8 hours ishe. The same same supervisor casual kama wewe anakuambia lazima 8 hours fanye nini? Kazi yenye unafanya hata ukiambia ni 8 hours, the huyo cash, huyo permanent anakuambia hii kazi huwezi fanya 8 hours. Sasa mpaka tunashindwa shida ni gani? Ukiambia MCA, MCA atakuja kuongelele. Kama mimi mwenyewe nilikuwa nivutwe kazi. Ndio the same same issue. Unaambia hivi anakwambia hapana, wewe nitakuvutisha kazi.
Sasa MCA mwenye alileta nikamwambia sitaki kupoteza kazi yako, wewe kuja. Sasa huyo mwenyewe alikuja akasema shida ni gani? Sasa hiyo ndio mashida zetu.
Labda pengine kulingana na vile ma MCA wamejitokeza baada ya nyinyi kukusanyika hapa, wamewasikiza na wamesema kuna ahadi ambazo mmewekeana na wao, na sijui kama nyinyi mnaona watasuluhisha mambo haya.
Tumewekewa. Tunawaaminia juu yao ndo walituleta kazi, lazima hiyo promise yao ikwe fulfilled. So tunaongojea, wametuambia saa 6. Wametuambia saa 6. Before saa 6, but wanatuambia jioni, jioni haiwezi. Kama ni mshahara inaingia saa 6 ndio mwisho. Hakuna pesa inaingia.
So ndio maana labda pengine wenzako wako hapa hawajaondoka, kumaanisha kwamba labda pengine mnasubiria.
Lakini hakuna mgomo, si mgomo. Tulikuwa tunataka kuongea nao tujue ni aje juu kuna 15 days, 10 days huwa zinaogelelea. Kama sasa kuna mwezi mmoja na nusu iliogeleleaga tu hivyo.
Sawa, asante. Ni baadhi au ni mojawapo ya wale ambao kwamba ni wafanyikazi wa kaunti ambaye anazungumzia kwa kina akisema kuna dhulma ambazo kwamba zinafanyika kikazi, kutishwa labda pengine kwa sababu ya kuzungumza. Ukiwa unajitokeza sana sana kuzungumza, basi unaweza ukapoteza kazi. Lakini amethibitisha kwamba ana imani na wale MCAs ambao ni wawakilishi wao, wale ambao kwamba waliwapa nafasi hizi, wanaamini ya kwamba hawa MCAs watawashughulikia na hakuna atakayefutwa kazi kama walivyosema wale wawakilishi ambao walikuwa hapa wakiongozwa na Deputy Speaker wetu Anthony Kanyere Kamau.
Kwa majina naitwa Agneta Akola. Tumekuja juu ya mshahara yetu ya county. Sasa sisi kama wana county tulikuwa na neno moja la kuambia mama. Mama si mbaya, shida ofisi yake ndio huwa wanamharibia jina. Juu kama saizi mama ajui vile tunalipwa, vile mshahara inakatwa, vile tujailipwa NHIF na NSSF, mama hiyo ajui. Lakini sisi tunasema watu wake wa ofisi ndio huwa wanamharibia kazi.
Labda pengine ni mambo ambayo kwamba yamekuwepo. Juzi juzi kwa televisheni tuliona pia wale CHPs wa afya pia wakilalamikia jambo hilo ambalo mnazungumzia. Labda pengine wakizungumza inasemekana labda watafutwa kazi kwa sababu wanadai mishahara yao. Sijui, ni jambo ambalo linaendelea sana. Na kwa mtazamo wako unaona labda nani akiingilia kati jambo hili litakuwa na suluhu?
Susan Kihika ndo akiingilia kati ndo tutapata justice. Juu huyo ndo mama county. Bila yeye tuwezi pata justice. Lakini Susan Kihika akiingililia county nini kati tutapata justice. Yeah.
Asante. Labda pengine utasema jambo?
Na sisi tunasema ni two terms siku zote.
Haya basi, wamekwisha kusema. Ni baadhi ya wale ambao kwamba ni wafanyikazi wanampigia heko sana mama, wanaamini ya kwamba mama akiingilia kati mambo yatakuwa sawa. Sina la ziada, ni kwa maneno yao. Tuite NLS 254 tukiendelea kufuatilia kwa kila hali na mali, kuwapa ripoti, kuwapa ujumbe, kuwapa habari kila zinapotokea. Hatuna la ziada, tupatane kama kawa kama dawa pale pale kwenye mitandao yote ya kijamii NLS 254.